Leo tumshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo ametutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka mwaka 2023 tulikuwa tumekaa nyumbani na familia yangu, tuko watu zaidi ya 10. Tukawa tunabanana sana kwa pamoja. Kwa kweli mimi kama baba moyo wangu uliniuma, nikasema hii nyumba ni ndogo, kwa sababu nilianza kujenga nyumba ndogo, nikamwomba Mungu kwa sababu nisaidie niweze kupata nyumba kubwa zaidi ili tuweze kutoshea kama familia. Kwa kweli nikachukua mwanzo wa kupata nyumba kwenye Mlandizi mwaka 2023. Tunamshukuru Mungu aliyeniwezesha kujenga nyumba kubwa mwaka 2025 mwishoni tumeweza kuhamia kama familia kwenye nyumba yetu.
Saidia kupiga makofi kwa Yesu.
Tunamshukuru Mungu sana sana sana. Ziko baraka nyingi ambazo Mungu ametutendea. Mimi ni mmoja wa watu ambao tumeshushwa na familia. Familia kwangu ilidharau sana, lakini kadri miaka inavyokwenda Mungu amefanya mambo makubwa ambayo yamesababisha mpaka leo hii wamuone Mungu wangu. Haleluya. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana sana. Namshukuru Baba Mchungaji, mimi ni mtoto wa madhabahu hii, natuombea kila nilipokutana na wewe huko watu ni mmoja wa watu waliofanikiwa sana kwenye kazi yangu, kwa sababu matokeo ya kile unachokifanya yanaonekana. Tunamshukuru Mungu sana sana na kanisa kwa namna ambavyo kuonyesha ushirika, kutuombea, kututia moyo. Huko mzee wangu amesimama mimi sana sana sana, wakati amekuwa nikifanya mambo ya umeme, amenisaidia katika kunishauri mambo mengi. Kwa hiyo unaona ushirika wa watu wa kanisa hili na mahali hapa ni pazuri. Haleluya. Basi tunaomba kuweza kwa neno tuwafupi.
Haleluya. Haleluya kanisa. Mungu awabariki. Nami napenda kumshukuru Mungu ameendelea kututetea. Karibuni Mlandizi, kazi ya Mungu inaendelea mbele. Haleluya.
Amen.
Karibuni sana.
Asante, karibu familia mzee wa kanisa. Mheshimiwa Gideon, kimbia huku mbele.
Kanisa, Bwana asifiwe. Nimekuwa utambulisho wa kile kilichokuleta atasema mimi. Mimi ndio mtu ambaye anamfahamu wengi. Huyu Selina. Mungu asimuite mke wangu sana, nampenda jina lake Selina, bali pia najua hiyo. Hata kila mtu Bwana asifiwe. Lakini Mungu ametujalia watoto wanne. Huyo mzaliwa wa kwanza Rebeka, naye amejaliwa kuwa na watoto watatu, Johnson, Leonard na huyu Noel. Lakini yuko Carolina, yuko njiani, yuko Gideon na Naomi yeye hayupo, yuko pale Morogoro. Tumesimama kumshukuru Mungu, lakini tunaomba kwa maana Selina aseme kile ambacho kimemfanya au kama kuna mmoja wapo simama kwa kusudi hili la kusimama mbele yenu, aseme kwako. Selina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui nianzie wapi, lakini namshukuru na kumrudishia sifa Bwana Yesu ambaye yeye anastahili, ambaye yeye ameniwezesha kusimama tena mbele ya watakatifu wa Mungu.
Amen.
Na shukrani za pili, namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu pamoja na uongozi wake. Mungu awabariki. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili. Ndiye ndio mmenifanya nirudi nisimame tena niwe mzima. Mungu amesikia kilio chenu watakatifu. Kweli mimi nilikuwa sistahili tena kuishi kwa sababu nilikuwa natembea nikiwa nimeoza, nilikuwa natembea nikiwa sijifahamu kama niko mzima, lakini ni kwa neema ya Mungu. Kwa sababu dakika ya mwisho nilipokuwa siwezi kusimama, siwezi kitu chochote, mzigo kwa kuniinua kwa kila kitu. Huyu baba ninamheshimu. Mungu akubariki sana. Watoto wangu wamechukua mzigo mkubwa kwa ajili yangu. Mungu aendelee kuwalinda na kuwatunza. Kweli nikiwa nimegeuka kupisha, nikiwa nimegeuka ukutani, nikiwa pale dochi, baada ya kuhangaika katika hospitali nyingi, Nikamwambia Mungu, nikasema Bwana Yesu, mimi siogopi kuja kwako, siogopi hata kidogo, lakini sijakutumikia, ila kufa siogopi. Dakika ya mwisho akaja nesi wa akaniita, akaniambia Selina, nikasema yeye, unajisikiaje? Nikasema najisikia vizuri kidogo. Akaniambia mbona nakushika naona mkono na mguu huu baridi sio kawaida. Mimi kwa sababu nilikuwa sielewi, nilikuwa tunamsikiliza daktari. Daktari alikuwa hana mpango wa kuja Gochi siku hiyo, lakini Mungu akamwita kwa ajili yangu, akaja akasema huyo inabidi apelekwe theater. Lakini kumbuka, katika hospitali nyingi tulizochezea, wengine wanasema kibofu cha mkojo, wengine wanasema kuta zinaliwa za tumbo. Nimepiga dawa nyingi sana. Dakika ya mwisho napeleka theater na daktari mwenyewe hajui nachoumwa. Baada ya operation akaona usaha unamwagika kama lita 3, akashangaa, akasema ni nini? Hata niliporudishwa wodini baada ya kupata fahamu, daktari alikuja akawa ananiangalia, Selina, wewe Selina? Akawa anashangaa, akasema daktari mbona anashangaa? Akasema angalia ulivyokuwa wewe uko tumboni kwako. Kweli nikamtukuza Mungu, nikasema Mungu, hakika umesikia kilio cha watakatifu wako. Mungu amenirudishia tena uhai. Jamani watakatifu, Mungu awabariki. Mchungaji, Mungu akubariki. Mungu amesikia maombi yenu. Mungu amenirejeshea uzima. Kweli siwezi kusimulia mengine mengi, lakini cha muhimu, mwanamke, mwanaume, simama katika Bwana, mwangalie Yesu. Ijapokuwa katika Zaburi ya 23 mstari wa 4, ijapokuwa ninaingia katika bonde la mauti, sitaogopa mabaya. Wewe Yesu uko pamoja na mimi. Kweli Yesu alikuwa pamoja na mimi. Hospitalini ni vitu vingi vinatendeka, lakini Mkristo usikubali mafuta, ijapokuwa utakuwa katika hali mbaya. Usikubali mafuta, usikubali maji, usikubali kitu chochote. Mwangalie Yesu aliyekuita, aliyekufa msalabani. Awabariki kanisa la Mungu. Mungu awabariki sana.
Amen. Hongera mama kwa kurudishwa, umtumikie Mungu. Hongera. Mzee Mwangata, Mungu akubariki sana. Liza amepambana, lakini pia hajaacha utumishi wake aliyopewa kama mzee wa kanisa. Gideon Mgema. Haya, leta mkono milele. Bwana akubariki. Na huyu wakati wako njema pia kutoa Bwana amebarikiwa zaidi. Ni kweli hospitalini na kurudi, hiyo ni neema ya ajabu sana. Mwingine anaenda tu arudi. Hiyo wiki nilipoenda kumzika kule Njombe, nilienda kumwona mara moja tu pale Gochi, akapelekwa kule Mloganzila, akaishia huko, tukaenda kumzika. Wengi tunaona mara 5 mara 50 na Mungu anatuponya. Jifunze kurudi madhabahuni kushukuru. Zaburi ya 92 inasema ni neno jema kumshukuru Bwana. Jamani, amina.